Kwa mtumishi wake Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuwepo vile vile kupokea mwaka katika wingu la Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikifanya sehemu mbalimbali na ninaona watu wanaleta watu. Nilikuwa namwambia katibu hapa, inaweza kwa nini tusifanye mpango wao wanachuo tuwachangie pesa za kuleta magari kuwatoa vyuoni kwao kuwaleta hapa na baada ya mkesha kuwarudisha. Akasema ni wazo zuri, tutalifanyia kazi. Lakini pia ile siku ya Christmas, si baba amesema kuna msosi. Mimi na mke wangu tutatoa kilo 20 na kilo 2 za nyama. Sijamwambia mke wangu hili, lakini nasikia kwa moyoni. Tutatoa kilo 20 za mchele na nyama. Kwenye sherehe hakuna ugali. Kama unataka ugali kaa nyumbani kwako. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Baba haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe Mungu Baba, wewe ni Mungu, Mungu Baba, tangu zamani. Funika macho, weka mkono wako kifuani. Funika macho ukiwa umekaa, weka mikono kifuani. Ndio. Wakati wimbo huo unaimba, wewe tafakari neno la Bwana tu. Ndio Roho Mtakatifu. Tangu zamani. Weka mikono yako kifuani, weka mikono yako kifuani. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu, ndio Roho Mtakatifu. Yes, Lord. Sema na mimi maana ya sema, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, niko tayari kusikia neno lako. Niko tayari kwa ajili ya nguvu zako katika jina la Yesu. Amen. Praise Mungu awabariki sana. Sidhani kama nitaenda muda mrefu sana, kwa sababu somo hili ambalo Mungu amenipa leo tushiriki pamoja, nilianza wakati wa Sunday school. Nilikuwa namwambia hapa mzee Mwamakula, mmeanza kudodosa somo tangu kwenye Sunday school. Kwa hiyo unaweza kuona uaminifu wa Mungu, eh? Na Mungu yuko hapa kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano nilisema neno moja, Mungu alinisemesha kwa habari ya kuweka akiba. Weka akiba. Weka akiba sio kuweka pesa. Alinifundisha vitu ambavyo binafsi sivielewi, lakini kwa neema ya Mungu alinisaidia. Nilikumbushwa kitu fulani kule mwanzo. Wasukuma mpo hapa? Sukuma. Wasukuma wana vitu fulani wanaita michembe. Unaijua Misukuma? Hebu njoo ueleze michembe ikoje. Jamani, sihubiri muda mrefu kidogo, alafu tunavurugana kidogo, alafu tunaenda kwa neema ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Michembe ni viazi, viazi vitamu.
Chembe wanaianika kwa sababu kuna kipindi ambacho chakula hamna, inalika, alafu ni tamu sana. Lakini Mungu akanishangaza kitu kimoja, akanisemesha kwa habari ya hapa, alafu akanifundisha kitu kwa habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa anaenda maeneo anakusanya vyakula. Kwa mfano kama Tandahimba kuna chakula fulani kinapatikana, let's say kama mahindi, anaenda anachukua anayaleta. Anaenda sehemu nyingine, Newala wapi, anakusanya anaweka akiba. Kulingana na Mungu alivyomsemesha miaka 6 ya njaa, si ndio? Miaka 7 6, wasomaji wa Biblia.
Miaka 7.
7 ya njaa na 7 ya neema. Kwa hiyo alikuwa anaweka. Akaniambia kuna mdudu anaitwa chungu. Mimi nilikuwa simfahamu chungu, lakini nilikuwa naonyeshwa ni kama mdudu fulani jamii kama ya siafu. Biblia inasema kwenye Mithali, mwendee chungu wewe mvivu, uone anavyohifadhi chakula. Yule jamaa anakomba chakula, anaweka chakula kwa habari ya kutunza akiba. Sasa akaniambia kwa mfano kama hapa Mtwara kuna sehemu nilienda kunywa supu ya samaki nikakuta wameweka maembe mle ndani, wanayachemsha maembe. Sasa mimi sijuagi wanafanya, mimi nakula tu. Kuna wakati ndimu au limao inakosekana. Sasa hapa kuna kitu wanachukua maembe wanayakata wanayakausha. Wamakonde mpo? Hebu nyosha mkono utuambie hicho kitu kinaitwaje kwa kilugha chenu. Wanakausha yale maembe afu kipindi ambacho uhitaji labda limao wanatumia ile embe. Si mnahitaji? Hebu njoo hapa. Haya, waambie haya.
Amechanganyika. Wewe umechanganyika Msukuma na Makonde haya.
Sasa Makonde
Huyu wacha aseme.
haya sema.
Kile ni kiungo cha embe, kinachukuliwa, kinamenywa. Kwa sasa hivi wameenda baharini, wanakiosha afu wanakianika, kinakuwa na chumvi chumvi kidogo ili kisiweze kuharibika.
Jina lake.
Kiungo cha embe.
Kina Kimakonde. Chinyanya sijui chinyanya.
Yaani anaweza kutuambia kwa kilugha inaitwaje?
Chinyanya kiungo.
Wasukuma wanaita michembe.
Hakina jina.
Kiswahili hivyo hivyo. Hamna jina.
Kina kijina lake la
Sasa hicho yani Mungu alikuwa anatolea mfano wa hivyo vitu, yani uhifadhi. Tunaenda sawa sawa. Kwa sababu mbele hapo kuna kitu. Mungu akisema jambo, nilipokuwa namshirikisha mke wangu akaniambia hili neno hata mchungaji aliongea kanisani, weka akiba. Tunaenda sawa sawa. Mungu anaposema anaona na hataki sisi tu tupate shida. Wangapi wamenielewa sasa? Haleluya. Uko tayari sasa kwa dakika chache twende kwenye maneno ya Mungu? Nataka paka saa 7 na dakika 10 niwe nimemaliza, nimeshuka hapa. Somo linasema umuhimu wa nguvu za Mungu kwa Mkristo. Umuhimu wa nguvu za Mungu kwa Mkristo. Funika macho. Roho Mtakatifu, ninakualika tena. Asante kwa ajili ya wakati mwema na mzuri. Ninaomba ulibariki neno lako, na zaidi Baba, ninahitaji madhihirisho yako na matokeo. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Amen. Nguvu, umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha au kwa Mkristo. Nguvu ni nini? Tunaposema nguvu za Mungu ni uweza wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mwamini. Mungu anauweza, sio uwezo. Ndio maana Zekaria 4:6 inasema si kwa uwezo wenu. Uwezo ni kwetu, uweza ni wa Mungu. Kwa hiyo nguvu ni uwezeshi wa kimungu ndani ya mwamini aliyesamehewa dhambi zake. Na hiyo nguvu inakuja kwa sababu ya kutimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. Alo, alo, nguvu. Emsema nguvu, nguvu. Na nguvu unaweza ukasema ni uhai wa Mkristo.
Kuwa na nguvu za Mungu, hilo limekufa Na ninaposema kanisa, sina maana ya jengo, nina maana ya wewe uliyekaa hapo.
kabisa.
Pasipo nguvu za Roho Mtakatifu, wewe ni sawa tu na jengo fulani ambalo ndani yake halina chochote. Na kitu ambacho tunakihitaji sana, tunahitaji sana nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Kweli kabisa.
Kwa nini tunahitaji nguvu? Kwa sababu tupo katika dunia iliyojaa kila aina ya vitisho, na mshitaki wetu na adui yetu sio mchovu. Usifikiri shetani ni mchovu. Shetani ana kaunguvu kidogo, ndio maana Biblia inasema watapambana lakini hawatashinda. Ana nguvu ya kushindana lakini hana nguvu ya kushinda. Lakini utamshinda kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Yeye ndio mwenye nguvu kuliko chochote. Nisaidie kusema amina. Rapa koridaya shakaboda. Haleluya. Wengi wanafikiri shetani hana nguvu. Shetani ana nguvu. Usifikiri sisi wengine kutukamata kututumikisha kwenye uchawi kwamba mimi nilikuwa bouncer. Nilikuwa napiga benchi kilo 190, benchi press. Mtuli anaelewa. Akanitumikisha kwenye ulevi, kanitumikisha kwenye uchawi, kanitumikisha kwenye ujambazi, kanitumikisha kwenye wizi. Nilikuwa nahubiri kwa Mwaipoko, nazungumzia nguvu. Kumbe mzee mmoja niliwahi kumkosa kosa kidogo, nilimkaba akaporomoka. Yuko pale. Akamfuata mchungaji mmoja aitwa. Ndio maana leo kuna watu kanisani bado ni wazinzi. Nini? Kuna nguvu imemkamata. Anahitaji kutoka hapo. Sio swala kusema utatokaje. Unahitaji kumruhusu mwenye nguvu kuliko wote, anaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kanisa haliendi mbele kwa sababu gani? Kwa sababu amemwacha Roho Mtakatifu. Kwa nini kanisa la zamani liliomba sana? Kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume liliomba na matokeo yakatokea kwa haraka zaidi. Kwa nini sisi tunaomba matokeo yanatokea? Na hata kama yanatokea, yanatokea kama kamwanga fulani hivi kidogo. Kwa nini? Kanisa la kwanza walimruhusu Roho Mtakatifu kwa 100% kutenda kazi. Ndio maana Roho Mtakatifu angeondoka kanisa la kwanza walikuwa wanajua. Leo kuna makanisa Roho hayuko, wanabaki kuimba pambio tu, wanasema Mungu yuko hapa. Hapana, Mungu hayuko kwenye mademonstration. Mungu anaposhuka lazima litokee badiliko, kwa sababu kazi ya nguvu ni kukubadilisha maisha yako, kubadilisha mtembea yako, kubadilisha sehemu yako. Jamani, amina, haleluya.
Jesus.
Hii nguvu ina umuhimu sana. Ninashangaa watu wanaipotezea. Siku moja nitamuita mtu mmoja aje kushuhudia. Tulikuwa tunaimba wote. Sasa hivi ni mchungaji. Alafu ni katibu wa section. Tulikuwa tunapenda kuvaa singlet. Tukikuta umevaa singlet mwili mdogo tunakuvua. Yaani Mungu akatufuata, Bwana akatuokoa. I say, huyu jamaa ni mwamba sana.
Sana.
Mimi nilikuwa naingia kanisani naiba sadaka. Nikiwaambia wachungaji niliwaibia sadaka, wengine mnawaamini kweli, hamna kitu.
Kabisa.
Wengine ni maaskofu kabisa. Unamtazama unasema Yesu na Maria, hamna kitu. Unataka kuona badiliko? Unataka kumwona Mungu? Mruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako na iruhusu nguvu yake itende kazi ndani yako. Hapo ndipo utaona matokeo. Bila nguvu ya Mungu tutabaki tu tunaimba maneno mengi, hakuna madirisha. Kanisa la kwanza lilikuwa ukiingia, unaingia hujui wakati wa kutoka. Muulizeni George Musa na Lenga, wanajua wakati wa ibada, wanajua wakati wa kutoka. Leo zile ibada ziko wapi? Unahubiri unaambiwa bwana saa 7 mwisho. Watu.
Roho Mtakatifu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha nguvu tunaizungumza ni nguvu ya Mungu. Chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Ndio maana tuna kauli tunasema, mtakeni Bwana na haya, fungua hilo andiko liko wapi? Utajua leo kama wewe mwanasiezi unasoma Biblia. Sikwambii. Fungua, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Timo. Na kama kuna binti umeona maono, Timo akishindwa hayo maono feki, afungue. Haleluya, haleluya. Fungua Timo, Zaburi ya 105, shemeji yangu. Mtu akitaka, ukimwona mtu Timo nifuate. Tunamwambia kwanza Timo amekuona, kwa hiyo twende masaa mawili tunene kwa lugha. Tunajifungia na huyo binti. Tunamwambia mama mchungaji twende kuna kazi huko. Mama mchungaji kaa na saa tu hapo masaa mawili binti anene kwa lugha. Asiponena kwa lugha masaa mawili huyo hatufai. Nimwambia jamaa mmoja nataka kuoa dada wa rafiki yangu, nikamwambia huyo muite kule home, kule kuna nyumba yetu inaita White House, nyumba ya maombi. Twende tukajifungie naye kule masaa mawili. Ni kunena kwa lugha, hamna Kiswahili. Tutajua huyu ni wa Mungu au sio wa Mungu. Kifika dakika 40 unaanza kupiga na kwamba subiri. Tunaweka mikono pepo itoke. Soma Timos 105.
Tusome Biblia. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Ndio. Mtafuteni Bwana na nguvu zake. Maana yake tunataka kitu ambacho hatuna. Kama tungekuwa na nguvu, tusingemtaka Bwana, tusingeitaka hiyo nguvu. Kwa hiyo watu wengi wanaishia kwenye neno moja, mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni sahihi, lakini lazima utafute uso wake siku zote. Ndio inasababisha chaji ya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Wengi wanaamka wanataka nguvu za Mungu. Sijasema ni mbaya. Kwa nini unataka nguvu ya Mungu tu? Utaki huyo Bwana aishi ndani yako na aongoze maisha yako. Wanaimba wanasema, au wanaoimba wanasema, Obsigo wanasema pasipo nini? Pasipo Roho Mtakatifu. Roho ni kitu ambacho kinabeba uhai. Bila roho hakuna uhai. Roho ni kitu ambacho kinakuja na nguvu. Kazi ya roho ni kuja ndani yako, ninakuoana na ile roho yako na kuipindua roho yako na kuikamata roho yako, alafu roho anaanza kukuendesha wewe kama jinsi anavyotaka. Hautumii akili, bali unatumia maongozo ya Roho Mtakatifu. Nawaambiaga wahubiri, mtu mmoja alimfuata Mbogo akamwambia, hamna bwana Mbogo, yule mwanao yule si alikuwa anaongeaga na majini, ile nguvu anayotumia ya mapepo. Mbogo akamwambia, sasa nenda kamwekee mkono itoke ile nguvu. Mimi nimepata upinzani mpaka chuoni. Nilifundisha somo moja na ni kwa faida yako. Mungu alitembea hapa. Wachungaji walikuwa wanapanda madhabahuni wanadondoka. Mchungaji mmoja alikasirika sana. Akaambia huyu bado sio msimiko, kwa nini anawekea mikono mchungaji wachungaji? Na mimi nilikuwa siwekee mikono, akija wanashika mkono wanajiwekea wenyewe, wanadondoka, wanafurahia na Yesu wao. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, nguvu za Mungu haziangalii wewe una PhD, una diploma, una degree. Nguvu za Mungu hata kama wewe ni la nne, si kama Samsoni, madamu umekubaliana naye, amekubali na umeshusha, ukasema dunia nyuma, salaga mbele. Hiyo nguvu ni haki yako. Ndio maana damu ya Yesu haichagui Wazalamu na Wamakonde, wachawi na waganga, wote tunaoshwa kwa damu moja tu. Sasa unaanza kunitisha eti yule la nne si. Wapi Yesu alisema anabatiza, anawajaza nguvu wenye degree?
Hamna Hamna hiyo.
Hamna. Kina Petro aliitwa wasio na elimu. Mmepindua ulimwengu.
We soma, mimi sikukatizi, soma, kwa sababu elimu bila kuhubiri ni taaluma. Mungu anakupa wito, lakini taaluma unasomea. Kuhubiri ni taaluma. Kwa ukijisikia kusoma, soma, lakini elimu ipo. Nguvu za Mungu ndio zitawale maisha yako. Ndio kinachotofautisha sisi. Tunaweza tukawa wahubiri wengi sana, lakini kitatofautisha nguvu. Tunamsikia baba anakuambia kuna mhuni akasema atalifuta kanisa. Eti analifuta kanisa. Yeye ni nani? Kuna wengine hawajuagi hata pa kuchezea. Chezea vyeupe, vyekundu ya kuchafu. Alafu sasa mtu aliyejaa nguvu hanaga maneno. Anatuliaga tu. Wewe nengeneka, ukiingia kwenye mfumo mmoja tu. Kuna mtu mmoja alinifuata. Okay. Ngoja nimalizie ule ushuhuda wa jamaa aliyemfuata Mbogo. Mbogo akamwambia subiri, wiki ijayo anakuja hapa kuhubiri semina, njoo. Akamwambia yule mwanao aniwezi mimi. Kumbe watu wanataka kushindana. Na wewe kama uko hapa mwinjilisti, sio kuambia sema aniwezi. Wangenipa mimi ile madhabahu waone. Kuna somo tumepigwa hapa Jumatano Ijumaa. Hila ya shetani, hizo hila. Kujiona wewe bora kuliko mwingine, hila. Haleluya. Mwalimu yuko wapi yule?
Amesafiri.
Amesafiri, Mungu amsafirishe salama.
Ameenda kuhudumu.
Kujiona wewe bora kuliko mwingine. Ila na hiyo ni wazi kama nguvu bado haijakufinyanga huko, kuponda ponda huko ndani. Biblia inasema kila mtu ajihesabu mwenzake, amhesabu mwenzake kuwa ni bora.
Yes.
Sio kuta kabinti kanasema, ama mimi siimbi, tuone kama hiyo Jumapili uwepo utashuka. Wewe nani? By the way. Unasusa na kwaya. Eti hajanipa kusolo, tuone. Pumbavu. Mungu alisema neno moja, akasemaje? Wakinyamaza hao hata mawe yataimba. Ndio maana tuna sauti ya 757, tukiimba uwepo unashuka, maana nguvu ipo ndani yetu. Piga makofi kama unanielewa. Haleluya. Muone kwanza. Vizuri unajua nini wewe makande tu. Yaani kashikwa miguu hivi akapigwa kama sarakasi. Mwana ukome. Alafu mimi sijui. Anapaparuka pale chini kama samaki. Wakamkamata wakasema sababu tukaanza kukemea. Unaona? Hakuwa Mungu, ilikuwa ni pepo ndani. Kuna nguvu inamfanya sasa mimi yule haniwezi. Mimi sipo kwa ajili ya kushindana. By the way, sio mimi ninayetenda. Usio ukanichonganisha na Yesu. Mimi ni mngoni, sina chochote mama nani, sina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nimekutana na vizingiti mimi nilikuwa namwambia Mungu, Mungu nipe nguvu. Sababu nguvu ndio inakupa kustahimili majaribu. Nguvu ndio inakufanya umjue Mungu. Kasome Biblia kitabu cha Ayubu. Ayubu hakumjua Mungu. Alikuja kumjua Mungu kwenye majaribu. Baada ya kupigika kisawasawa. Na Mungu alikuwa ameachilia nguvu ndani yake ya kustahimili majaribu. Ndio maana anasema namjua Mungu wangu, mteteaji wangu yupo hai. Hata kama mwili unaharibika nitamuona tu. Angalia sura 42 mstari wa 5. Ndio anasema nilisikia habari zako, sasa na kuona kwa macho. Alimjua Mungu. Yaani Ayubu alimjua Mungu kwa kumsikia. Ila baada ya mapito Timothy ndio akamjua Mungu. Akasema sasa nakuona kwa macho. Kilichomfanya Ayubu astahimili majaribu ni nguvu.
Yes.
Hii nguvu leo iko wapi? Mimi sijui. Sina uzoefu na kanisa hili. Mimi ni mgeni. Naweza nikasema na miaka 3 tu. Lakini kitu ambacho mimi nikiomba Mungu anaponionyesha ili kanisa lilivyokuwa, nasema kuna mahali hatuko sawa. Kuna mahali mmepacha. Ili kanisa likuwa Mungu akishuka hapa mpaka mtu anakamatwa nje, pepo analetwa ndani. Kama uongo semeni wenyewe. Hiyo nguvu iko wapi? Where is that power? Nataka nikwambie hivi, kile kiwango ambacho Mungu alitembea na ninyi kinarejea katika jina la Yesu, kinarudi tena. Mungu anakwenda kuinua watu ambao Mnasaidia. Unaliminya jitu linaamua kuomba. Kama huko mchawi endelea kuminya huyo unamminyaga kila siku. Mfinye kisawasawa.
Ili aombe kabisa.
Haiwezekani. Mimi namwambia mtu, mimi nalala sebuleni. Naomba. Namtaka Mungu.
Sana.
Huduma niliyo nayo injilisti ni ngumu.
Sana.
Mimi na fesi mapepo mbele. Unafikiri vizazi vinaendaga wapi? Kwa maikaptula. Vinakuja kwenye familia. Nilikuwa kwa Ernest Mabwai. Nimekaa, nilikuwa sijaenda kuhubiri. Nimefika tu nikasema leo ngoja nikapate maneno ya Bwana. Kaingia nikakaa kule mjini. Kumbe Mabwai kaniona akatuma mtu. Mwambie jamaa aje huku mbele. Sasa mimi napenda kucheza. Sema hapa naonaga ni shy kwa sababu nakaa mbele. Ila nikikaaga kule nyuma wananionaga wale wa nyuma. Napenda kuyaruka. Nikamwambia mwambie mchungaji, nacheza huku nyuma sebene la Yesu. Takuja baadaye. Waliimba praise tukacheza mle ndani. Mabwai akaona haitoshi, aliposimama kuhubiri akanikaribisha. Bwana karibu tusalimie. Nikasema nimekuja kumsurprise mchungaji kwa sababu ningemwambia nakuja angeniambia ubiri. Naye akasema yeye ningekwambia ubiri. Basi akahubiri, alipomaliza akaniita tuje tuombee watu nguvu za Mungu. Pepo moja. Tulipokuwa na kemea lile pepo na mzee wa kanisa likaniambia, alafu wewe Samson. Nikashtuka, amelijuaje jina langu? Roho akanikumbusha, si unakumbuka wana wa Skewa walipokemea pepo, pepo sema Paulo tunamjua. Kwa kinachokufanya utambulikane kwenye ulimwengu wa roho ni mimi niko ndani yako na nguvu yangu inayotenda kazi. Si kama unaelewa ninachosema. Kwa hiyo wanakujua. Alafu ikaniambia hivi, tunasubiri anguko lako. Tunasubiri anguko lako. Manake wameshatega mitego kwamba siku anapoanguka, ile nguvu inapoondoka, wanakutoboa macho.
Moja kwa moja.
Nikamshika nikaenda kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, muombe huyu pepo. Nikageuka nikaanza kulia. Kilichokuwa kinanifanya nilie, Mungu thamani aliyonipa, sikustahili mimi Samson, sikustahili. Sikustahili thamani hiyo. Kwa nini Mungu anilinde? Ndio maana wanasema kanisa, kwa nini tunamlipa mabaya Roho Mtakatifu? Kwa nini tunamkanyaga Roho Mtakatifu? Amekosa nini? Amekosa nini Roho? Kwa nini tunamtendea mabaya Roho Mtakatifu? Hatuwezi. Ndio Baba, ndio Baba. Rakusikarapakoridaikaya. Ribo sakatarapakori. Sakabo. Rikoliandarababosakataya. Ribosikana mariatera. Rapakoridaya. Rikosakataya. Rapapayakataya. Rikosanda. Sharidoriatakorida. Yupo. Yupo mwana shambani. Yupo, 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 yupo Roho Mtakatifu, yupo, yupo. Yupo na nguvu zake. Nilikuwa namwambia mama wakati nimeshuka madhabahuni kwa mzee Mwiche kuhubiri, mama akanikumbatia akaanza kulia, akaniambia, nachoshangaa Samson, kwa nini watu wazima wengine ni mama zangu wanakupigia magoti? Nikamwambia mama, sina thamani yoyote zaidi ya Yesu niliyembeba. Siko tayari Yesu aondoke, niko tayari chukua vyote, Yesu abaki, Yesu abaki, chukua vyote, niachie huyo Yesu, ndiye thamani yangu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Ukimwomba Roho Mtakatifu.